Unajua mimi nashindwa kukuelewa Firdaus. Kwa sababu mara ya kwanza uliniambia kwamba unaweza ukanionyesha njia ya mimi kuweza kupata mafanikio. Lakini baadaye tena ukaja kunipa masharti badala ya kunionyesha hiyo njia. Sasa nashindwa kukuelewa, yani una maana gani?
Gozi, hata hivyo hakuna pesa isiyokuwa na masharti. Ili uweze kumiliki pesa lazima uzingatie masharti. Unaiona hii pesa? Hii pesa ni ndogo sana ukitazama kwa macho ya kawaida, na unaweza kununua kitu chochote kile unachokitaka. Shika, nenda kaitumie ili uone userious wa hiki ninachokwambia.
Mimi sijakuelewa ndugu yangu. Hebu zungumza vizuri. Bi mkubwa akapatwa na nini mpaka amekuwa kwenye hali kama hiyo?
Ndugu yangu hata mimi mwenyewe sielewi yani. Maana imekuwa ghafla tunatoka ndani na mkuta tayari mtu ameshazidiwa. Kwani sielewi kitu gani kimempata, lakini mimi nafikiri tusipoteze muda sana ndugu yangu. Kama nilivyokuambia. Yaani hapa ningepata 15 au 10,000 nafikiri ingetosha kuweza kumchukulia dawa bi mkubwa.
Ndugu yangu mimi ningekuwa nayo ningekupa. Mimi majalala. Yaani leo nimeamka na 0.0 ndugu yangu. Na usichokijua Gozi, yule sio mama yako. Yule mama yetu wote mimi na wewe. Na mimi ningekuwa nacho nilipaswa nitoe nimsaidie bi mkubwa. Lakini sina ndugu yangu. Niko majalala kaka.
Basi poa Bruno. Mimi ngoja nikaangalia sehemu nyingine.
Ila mimi nina wazo ndugu yangu. Mimi naona ungepitia duka la dawa. Ungeenda kuulizia dawa bei gani. Kama dozi ni 10,000, mimi nadhani nusu itakuwa 5,000, kama robo ni 2,500, basi ungeanzia na hiyo robo. Ili huku sisi tungeendelea kuseti mipango tuone bi mkubwa anapata vipi dawa full.
Ndugu yangu sijui nikwambie nini ili uweze kunielewa. Yaani ninavyokuambia majalala uje majalala. Yaani leo mimi nimeamka hapa mfukoni na buku tu ili hapa. Sina hela nyingine yoyote.
Hapa sasa naanza kuamini. Wakati nimesafiri bi mkubwa alinipigia simu kwamba ndugu yangu umechanganyikiwa, lakini niligoma, nilikataa kata kata. Leo ndo naanza kuamini. Yaani umekuja mwenyewe kunithibitishia kwamba ni mento. Yaani umeshika shilingi 10,000 unasema una buku. Zinachaji kweli ndugu yangu? Hiyo shilingi 10,000 ndugu yangu, hiyo ni shilingi 10,000 na hapo mbele kuna tembo. Haipo Nyerere hapo. Unaacha kwenda kumchukulia bi mkubwa dawa unakuja kuniletea ujinga ujinga hapo nyumbani mzee wangu.
Bruno, hebu acha masiala basi ndugu yangu. Yaani hata kama hutaki kumsaidia mtu basi kaa kimya muda mwingine. Yeye unafanya mambo kama hayo wakati unajua kabisa kwamba bi mkubwa anaumwa alafu unaniletea machejo. Hii 10,000. Mimi ningekuwa na 10,000 si ningekuwa nishaenda kumchukulia dawa bi mkubwa. Sema baridi mwanangu. Mimi ngoja niwahi sehemu nyingine.
Wewe unapoelekea wewe, akipona mama tukutafutie nawe dawa. Mshamba wewe.
Vipi mume wangu, mbona nasikia makelele?
Wewe acha tu. Unajua ndugu yangu Gozi, akili yake sio nzuri. Yaani sijamuelewa kabisa alivyokuja hapa kama nisha nini. Yaani kaja maskani, sijui umenielewa. Anakuja ananiambia bi mkubwa anaumwa, hali yake sio nzuri. Kama nina pesa kidogo nimsaidie. Alafu ananiambia mfukoni eti ana buku. Anatoa shilingi 10,000. Namwambia ni shilingi 10,000 ananibishia. Hii buku, hili buku. Sasa yuko vizuri yule?
Mume wangu, una uhakika kwamba hiyo hela ni kweli ni 10,000 jamani? Eh?
Kwa hiyo mke wangu mimi nishindwe kujua hii ni 1,000, hii ni shilingi 10,000 kweli umri huu?
Ila inawezekana kwa sababu mama si alishasemaga kwamba yuko sawa. Kwa hiyo inawezekana kweli hayuko sawa. Kwa hiyo tumsamee tu bure.
Kumbe anapoelekea yule tunamtia kamba.
Mayele. Hivi unajua nimechoka kuburuzwa eh? Yaani umekuja nyumbani umenivuta kule umeniambia tuondoke. Sijui hata ninapoenda wapi. Nisikize nikwambie kitu Mayele. Mimi hapa sinyanyui mguu wangu kwenda sehemu yoyote mpaka uniambie wapi tunapoelekea.
Mama Judi, hili jambo ambalo nataka kulifanya lina msaada mkubwa sana katika maisha yako. Yaani nimekuja kugundua kila nikitaka kukusaidia kuna kitu kinanizuia. Kwa hiyo nimeona njia rahisi ya wewe kukusaidia ni bora nikusaidie kwa kutumia vitendo. Yaani huku nakukupeleka kuna mtu ana uwezo wa kukusaidia na ukajua kila kitu, na hata mwanao pia unaweza ukampata.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo Mayele, yaani unataka kuniambia kwamba haya matatizo yote yanayotaka kunifika yanahusiana na mzee Kikwete?
Ndiyo, nina uhakika 100%. Japokuwa hili jambo nilikuwa na ukakasi nalo tangu mwanzoni, ila kwa sasa hivi nipo tayari kukusaidia kwa sababu nakupenda Mama Judi. Naomba unifuate.
Pesa inafanya watu wengine tuingie kwenye njia ambazo sio salama kwetu. E Mungu nisaidie, nipe riziki nami nitulie, natapatapa natafuta pesa, pesa. E Mungu nisaidie, nipe riziki nami nitulie.
Vipi, mbona tuendi? Mayele una nini? Mayele, wewe. Mayele, Mayele. Nafanyaje? Mayele. Bwana Mayele, acha utani mwenzio. Mayele. Mayele. Mayele.
Anda janda ngiya muna kubitikira toma bukwe yumve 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 kondi hano. Kubitikira toma bukwe yumve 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 kondi hano. Nabale mumumpamagarire. Karibu karibu.
Mtaalamu, nilifanya kama ulivyoniagiza siku ile, lakini kilichonishangaza yule mtu alikataa kunywa kile kinywaji, na toka hapo akawa amebadilika sana, na nilihisi labda naweza nikapata nafasi nyingine nikaweza kumwekea dawa hata kwenye chakula. Na isitoshe hapa ninapoongea na wewe nimetoka kuonana naye. Yaani kilichoniumiza zaidi, hataki kuniona wala kunisikia, na ameniambia nikae mbali na maisha yake. Nikaona mimi siwezi kuhangaika peke yangu wakati mtaalamu wangu naikuaminia upo. Nikaona bora nirudi kwako uje unifanyie mambo, kwa sababu mimi sitaki kuachana naye kwa wakati huu, ikiwa bado kuna mipango mingi aliniahidi na bado haijatimia. Kwa hiyo mtaalamu, naomba unifanyie mbinu yoyote unaijua wewe, ili mradi niendelee kumiliki.
Niliyajua hayo. Sababu ya huyo mtu kukataa kunywa kinywaji ulichomwekea dawa. Alijua kabisa hili ni limbwata. Na kila kitu tulichokuwa tunakifanya hapa alikuwa anajua kila kitu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Yule mtu ana nguvu sana. Na kama nitaendelea kukupa dawa, hata kwangu mimi yatatokea matatizo makubwa sana. Hivyo kama kuna namna yoyote ambayo unaweza kufanya wewe kama mwanamke ya kumteka kimapenzi, unaweza ukafanya. Lakini kukupa tena dawa umpelekee yule bwana, nitaendelea kuingia kwenye matatizo makubwa, na wewe usipoangalia utapoteza maisha.
Kwa sababu yule mtu sio wa kawaida kama unavyodhani. Na kama ningelichunguza mapema, nisingesubutu kabisa kukupa dawa. Hivyo unaweza ukaenda.
Kwa hiyo mtaalamu, hakuna mbinu yoyote mbadala tunaweza tukaitumia huyu mtu akaendelea kuwa kwenye maisha yangu?
Hakuna. Nenda nyumbani. Uza gari, uza yo.
Umeiona ile pesa inavyofanya kazi. Sasa nataka unipe majibu. Upo tayari kufanya kile ambacho nakitaka mimi?
Lakini unajua nashindwa kukuelewa. Labda uniambie leo. Kwani wewe unahitaji kitu gani kutoka kwangu?
Unajua Gozi, wala usijisaulishe. Nilishakwambia uachane na yule mwanamke, lakini bado unaendelea naye. Na kama utakubali kuachana naye, utaondoka na mimi ili tukaishi ujinini. Ila kabla hatujaondoka hapa kwenda kuishi ujinini, nitakupatia zawadi ya kuishi duniani miaka 5 kwenye maisha ya kitajiri sana. Maisha yako yote yataishia huko. Je, upo tayari?
Lakini mbona hayo masharti ni magumu sana? Kwa sababu mimi siwezi kutoka hapa nikaenda kuishi kwenye dunia nyingine ambayo siifahamu. Na vipi kama ikitokea nimekufa, ndugu zangu, familia yangu wanawezaje kupata mwili wangu? Na mbali na hivyo, Nancy mimi nampenda sana. Na sidhani kama naweza kuachana naye kirahisi hivyo. Kwani ina maana kunisaidia mpaka niachane na huyo mwanamke? Mimi siwezi.
Aha. Sawa. Naomba ile pesa niliyokupatia. Yule mwanamke si anakutia jeuri. Sasa nitajua mimi nitamfanya kitu gani.
Kitaka kuona utofauti wa kwako wewe na wengine ni pesa. Kuna watu wakiwa nazo wanajikuta wao sio watu.
Ah, wow, boye. Ah, sio kama hivyo bwana. Oh, Oya mamtwe. Ah, sio kweli hapo hiyo. Ah, oya mboye sikia. Ah!
Vipi? Shenzo, kuna nini? Mbona unapiga kelele? Ha? Shenzo, unavuta bangi? Tena kuonyesha ni jinsi gani unanidharau. Unavuta bangi nyumbani kwangu wakati nimesha kukataza Shenzo.
Hamna, sio hivyo mamtu. So unajua ni time moja sio kesi nikigusagusa. Japokuwa umenielekeza kwamba mimi niache, mimi nitaacha ndio. Ila sio kwamba ndo hivyo ghafla ghafla kama chafya. Sasa ungetulia sama mtu na mimi nikuelekeze mbanga gani nilizoziona hapa.
Unielekeze kitu gani Shenzo? Wakati mimi nilishakwambia usije ukavuta bangi hata siku moja kwenye hii nyumba. Ona sio ushaniharibia. Unajua ni madhara gani mimi atakuja kunikuta? Hebu kwanza nikaone. Shenzo, umeona saa yupo? Unaenda kuniharibia kila kitu, ushaniharibia, yani unanirudisha tena kwenye umaskini. Kwani umenifanyia hivi Shenzo? Umeona umeniharibia? Mali zote zinaenda kupotea kwa ajili yako Shenzo. Ama kweli binadamu hamfadhiliki. Vyote nilivyokufanyia bado unaenda kunirudisha nyuma. Naongea na wewe Shenzo, naomba unijibu.
Ah, sama mtu mbona sikuelewi yani? Mara sijui anataka nikurudishe nyuma kimaisha, mara sijui hayupo. Yaani unavyosema hayupo, hayupo nani yani?
Shenzo, kwa hiki ulichonifanyia sitaki kujadili chochote na wewe. Naomba ondoke kwenye nyumba yangu.
Ah, sikia sama mtu nikuelekeze, tusifike mbali wala nini yani. So unajua hapo wenyewe anazungumzia.
Ishia hapo hapo. Sitaki unisogelee. Sitaki kuzungumza na naomba toka ndani kwangu. Toka haraka.
Sikia sana.
Sina cha kusikiliza. Toka ndani kwangu nimekuambia. Naomba ondoka. Ondoka, ondoka. Ondoka.
Pesa inanitesa, inanitenga na marafiki.